Mtoto wa kike haruhusiwi kushikwa na akishikwa anatakiwa atoe taarifa, sawa eh? Sasa msikilize huyu kwa makini.
Pa kwanza ambaye msichana haruhusiwi kushikwa ni hapa mbele. Cha pili ambaye mwanaume haruhusiwi kumshika mwanamke ni hapo kwenye manyonyo. La tatu, mwanaume haruhusiwi kushikwa Kumshika mwanamke matakoni.
Kumshika. Hem, pigeni makofi.
Jamani, chanzo cha mimba za utotoni ni wazazi tuwe makini katika watoto wetu. Kwa mfano, labda kuna tuition au madrasa, unampa mtoto wa kike anafundishwa na mtoto wa kiume, ndio pale wakiwa wamekaa sehemu moja wanajikuta wameingia katika mambo ya udanganyifu na kujikuta na mimba zimeingiliana humo humo.
Ndani ya wiki moja tumepokea ugeni wa kutoka shirika la TGNP wanaojishughulisha na mambo ya kupinga ukatili wa kijinsia nchini Tanzania kutoka kwa wanawake na watoto. Walipofika mahali hapa tumefanikiwa kuunda kikundi cha taarifa na maarifa ambacho katika awamu hii wameunda kutoka katika kata ya Murusi pamoja na kata ya Kumsenga.
Na tumekuja hapa kata ya Kumsenga, halmashauri ya mji wa Kasulu, kwa ajili ya kuendesha mjadala wa jamii au mdahalo wa jamii kuhusu vitendo vya ukatili wa kijinsia. Baada ya kufanya utafiti wa kirakibishi kwenye hii kata, wananchi waliibua kwamba kuna changamoto kubwa sana ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kama ulawiti, ubakaji, mimba za utotoni, lakini pia kuna ndoa za utotoni, watoto wanaolewa kabla ya umri wa utu uzima, lakini pia kuna tatizo kubwa sana la utoro kwa wanafunzi wa shule. Watoto wengi wanakuwa mitaani wanafanya biashara bado usiku, kitu ambacho kimekuwa pia kikisababisha vitendo vya ubakaji na mimba za utotoni. Lakini kwenye mjadala huu wananchi wameendelea kujadili namna ambavyo wanaweza wakazuia vile vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo viliibuliwa kwenye ule utafiti wa kirakibishi sambamba na kukitambulisha kituo cha taarifa na maarifa ambacho tulikianzisha kwenye hii kata, na hao wana kituo cha taarifa na maarifa watabaki kwenye hii kata, wataendelea kushughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa kushirikiana na viongozi wao katika ngazi ya serikali za mitaa, ngazi ya kata, lakini dawati la jinsia polisi na kule halmashauri upande wa ustawi wa jamii, kuhakikisha kwamba wale wahanga wa ukatili wa kijinsia wote wanapata msaada wa haraka sana na pia wanapelekwa mahali ambako wanastahili kupelekwa ili waweze kusaidiwa. Lakini pia katika mjadala huu tulikuwa mapema kabla ya watu wazima hawajafika, tulianza na watoto wadogo, watoto wa shule za msingi ambao sasa hivi wako likizo, walipata nafasi ya kutueleza wanavyoelewa kuhusu vitendo vya ukatili wa kijinsia, lakini pia aina za ukatili wa kijinsia ambazo wamekuwa wakifanyiwa, na pia tumezungumza nao kuhusu namna gani wanatakiwa waripoti vitendo vya ukatili wa kijinsia pale wanapoona kwamba wamefanyiwa hivyo, lakini na endapo wazazi hawapo nyumbani ni wapi waende wakatoe taarifa. Lakini pia tumewasisitizia kuhusu kutambua mahali walipo wanaharakati kwenye ngazi ya jamii, lakini pia viongozi wa serikali za mitaa ili wawaeleze waweze kupata msaada stahiki kwa wakati.